Tukuza nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kutukuza, nasikia kubariki kwa haya yote uliyoyafunua. Baba, tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa sababu umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba, tunapiga makofi ya shangwe, maana ni Mungu wa kutisha kabisa kwa matendo yako. Imekuwa hiyo, imekuwa kabisa. Sasa kama walikuwa wanasema nina kitabu changu mwenyewe, ndio imetokea sasa kuwa mbele ya Ufunuo 22, itakuwaje? Si ndio wataongeza hiyo? Kwa sababu ile Mathayo 21:43 iko mbele ya maana hata Ufunuo 21 bado ilikuwa inazungumza uzao wa nani? Ibrahimu, Isaka
Na Yakobo.
Ndio wanaozungumzwa pale, makabila 12. Sasa linakuja kabila la Mungu Baba. Ukienda hapa Afrikani kulikuwa na kibao kati ya hivi vibao vya matangazo inaitwa God's Tribe, pale unapoingilia Damoja. Kilikuwa si bado kipo? Bado kipo? Bado kipo. Imeandikwa God's Tribe. Si bado. Sasa ilikuwa bado, ila walikuwa wanaongea ongea tu. Hawa ndio walikuwa wanajiita God's Tribe, but it is not. It's not. Sasa walimkataa bila kujua kwamba wamemkataa. Mpaka leo wanasubiri Masihi aje, sijui anakuja wapi. Na ule mlima wa Mizeituni, wanaikolojia wakaanza kusema umeanza kupasuka, kwa sababu kusema katika Zakaria wanasema akija akisema juu ya mlima huo utapasuka vipande viwili. Sasa walianza kuona kama umepasuka, wakasema karibu anakuja, maana tumeona umeanza kupasuka. Shika leo. Yaani mreact, msireact, ndio imeshatokea hiyo. Haya, leta sadaka yako. Leta sadaka yako. Imeshatokea. Na aliyefanya ni nafsi ya ngapi jamani?
Ya kwanza Mungu Baba.
Sio mtu wala sio mwanadamu. Sasa sio watamdai nani hapa?
Baba Mungu nakupenda.
Kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ubarikiwe ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakutukuza, ninakubariki, ninakuhimidi, ninakusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umeyafunua. Tunakushangilia maana ni wewe. Hebu ngoja ufungulie kabla dakika 25 pale, nataka nikupitishe kwenye somo, lakini kabla hapo fungua Wafalme wa Kwanza 3. Wafalme wa Kwanza 3:12 na 13. Nataka uone Mungu alichosema. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Umesikia? Nani aliambiwa hivyo? Na Freemason ndio walikuwa hapo. Na kuruhusu sasa hivi nenda kwenye Google. Google pale uangalie nembo ya Freemason. Ni yule simba aliyekuwa amechorwa kwenye kiti cha nani? Cha Sulemani. Kwa sababu ya mstari gani? Nisome tena? Maana haya. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata patakuwa na mtu katika wafalme kama wewe. Ngoja nirudi pale nyuma kidogo, hasa paweka sawa. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa Moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Aliyesema ni nani? Ungefuta wewe? Huwezi. Mpaka yeye mwenyewe, mpaka yeye na yeye mwenyewe ilikuwa mpaka majira hii ifanyeje?
Ifike
Itimie. Kwa sababu sasa alishasema katika Yeremia 1:12, waangalia nini? Neno lake ili alitimize.
neno lake alitimize
Na yeye hajipingi katika vitu vyote, anaweza kupinga, lakini sio neno lake.
neno lake.
Ipo pia hiyo. Zaburi ngapi? Jamani, huu mstari mbona si wangu tulikuwa tunauongea sana. Mia na ngapi?
7
Usiku 100?
na 7 20.
130 na ngapi? Ila nyie 138 mstari wa pili anasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko
Jina lako.
Yaani akishatoa ahadi hawezi. Ahadi ya Mungu iko juu ya nini?
Ya jina
Ya jina lake. Neno ameliweka wapi? Yaani akikuahidi, akisema ni wewe, basi wengine wote hata waje bilioni 7, wewe tulia tu, mradi ni yeye alisema ni fahari ya Bwana.
ni wewe
Basi mtajikatakata, mtajikatakata, lakini alishasema ni nani? Ni fahari ya Bwana.
ya Bwana
Maana alisema ahadi yake ameiweka wapi? Juu ya jina lake. Sasa alisemaje? Kabla ya Sulemani hapakuwepo na anayefanana naye, na baada yake hata hivyo. Kwa ilikuwa lazima mpaka uzao Sulemani uzao wa nani?
wa Ibrahimu.
Sasa ungefanyaje waliochukua hiyo nafasi na wakachukua na damu ya nani? Yesu ni uzao wa nani? Sasa ungepita wapi? Ungepita wapi? Na neno hili alishasema limepita kwenye tanuri mara ngapi?
Mara 7
Jamani, lakini acheni bwana. Mnaniwasha bure tu. Mimi sijui kwa nini. Mbona nawafundisha vitu vizuri tu? Najifungia chumbani mnaniwasha. Mnaniwasha kwa nini? Haya, sikia hapa. Mathayo 1:17. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli vizazi 14, na tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Alikuwa kizazi cha nani? Sasa ungepita wapi? Singepita popote. Ilishaandikwa hiyo. Ilikuwa lazima hii nafsi ifanye. Sema Bwana.
ije.
Sasa aliyeileta mbona mnamchukia?
Nakupenda Baba.
Mimi nataka uandike hivi vitu pale chuo kikuu cha Dar es Salaam havipo.
Kwanza ya Mungu, ingawaje department ya theology ipo na head of department yupo, hata yeye hakujui. Shika neno, umekubali? Eh? Eh. Tukubali tu, imekuwa. Wajua kwa nini nazungumza haya? Ni kila siku nawakuta njiani, ndio maana nafundisha haya. Of course sifundisha haya kwa kuwa nimewaona, ni series tu ya Mungu mwenyewe inayoendelea, sawa? Ila nawaambia wasaidieni jamani, hawashindani na mtu. Wasaidieni. Hata wanaong'oa vitasa wasaidieni. Tumshukuru Mungu. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Asante kwa kuwa umeonekana waziwazi. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo umeyafunua kwa damu yako. Imekuwa kubwa. Jamani, sijaleta mshangao, nimeleta furaha. Haya, futa kidogo hiyo nikupe na dakika 15 zinanitosha zile. Sasa hao wanalia nini wakati Mungu ndio ameleta? Wanalia nini sasa? Hebu semeni kweli, wanalia nini? Si wanatakiwa wafurahi tu. Haya, tumshukuru Mungu sasa tupate somo fupi. Baba, tunakupenda.